We break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least time. You say at least it was worth the try.
Hebu sema, ee Bwana Yesu, usiku wa leo tena nasimama na damu yako kuomba uhalali na kibali mbele zako kwa ajili yangu binafsi na kwa ajili ya familia yangu. Ee Bwana Yesu, nasimama na damu yako ili nikapate nguvu ya kuishinda vita inayoinuka kinyume changu ndani ya familia, vita inayoniinukia kinyume cha makusudi yako ndani ya familia niliyoingia, mahali nilipoolewa. Naita damu yako ee Bwana, inipe nguvu ya kusimama, inipe nguvu ya kushinda, inipe nguvu ee Bwana.
Nipe nguvu ya kushinda.
Kwa akili zangu siwezi, peke yangu siwezi, natumainia neema yako, natumainia huruma zako, natumainia damu yako.
Nipe nguvu kwa akili zangu siwezi, peke yangu siwezi. Natumainia neema yako, natumainia huruma zako, natumainia damu.
Ee Bwana Yesu, damu yako initetee, damu yako inipiganie, damu yako inishindie, damu yako iniinue, damu yako inivushe mahali ambapo siwezi peke yangu, mahali ambapo sina uhalali, mahali ambapo sina kibali.
Ee Bwana Yesu, damu yako initetee, damu yako inipiganie, damu yako inishindie, damu yako iniinue, damu yako inivushe mahali ambapo siwezi peke yangu, mahali ambapo sina uhalali, mahali ambapo sina kibali.
Damu yako Yesu inipe kibali, damu yako Jehova inipe neema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Damu yako Yesu inipe kibali, damu yako Jehova inipe neema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, nasimama na damu yako kwenye familia yangu, mahali nilipozaliwa, ambapo mizimu ya ukoo inaniinukia kinyume kwenye maendeleo yangu, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la uchumi, kwenye lango la afya, nainywesha damu ya Yesu hiyo mizimu ya ukoo, nainywesha damu ya Yesu hiyo laana ya asili, naiondoa kwa damu ya Yesu vifungo vya giza, maagano ya mauti, kila roho ambazo zinasimama kinyume changu, zinanipinga, zinashindana na shauri lako juu ya maisha yangu, Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, Yesu, hiyo damu yako ikanipiganie, ikanitetee, ikaniokoe, ikanitetee, ikaniokoe, ikanishindie kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, nasimama na damu yako kwenye familia yangu, mahali nilipozaliwa, ambapo mizimu ya ukoo inaniinukia kinyume kwenye maendeleo yangu, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la uchumi, kwenye lango la afya. Damu ya Yesu, hiyo mizimu ya ukoo, nainywesha damu ya Yesu, hiyo laana ya asili, naiondoa kwa damu ya Yesu. Vifungo vya giza, maagano ya mauti, kila roho ambazo zimesimama kinyume changu, zinanipinga, zinashindana na shauri lako juu ya maisha yangu. Achilia damu yako, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Ee Yesu, hiyo damu yako ikanipiganie, ikanitetee, ikaniokoe, ikanitetee, ikaniokoe, ikanishindie kwa damu ya Yesu.
Roho za asili ndani ya familia yangu hazitanirudisha nyuma, hazitanikwamisha, hazitanizuia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho za asili ndani ya familia hazitanirudisha nyuma, hazitanikwamisha, hazitanizuia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nakataa kukata tamaa kwa sababu ya vita, vya miungu, Nakataa kurudi nyuma kwa sababu ya vita vya miungu, Nakataa kurudi nyuma kwa sababu ya vita vya mizimu ya ukoo, vya laana ya ukoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Bwana Yesu, hiyo damu yako iniimarishe, initie nguvu, iniinue, iniwezeshe, initetee, inipe uhalali, inipe kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nakataa kukata tamaa kwa sababu ya vita vya miungu. Nakataa kurudi nyuma kwa sababu ya vita vya miungu. Nakataa kurudi nyuma kwa sababu ya vita vya mizimu ya ukoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu yako iniimarishe, initie nguvu, iniinue, iniwezeshe, initetee, inipe uhalali, inipe kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sitarudi nyuma, sitakwama, sitaaibika, sitafedheheka, sitanyang'anywa mamlaka yangu, kibali changu, mafanikio yangu, uchumi wangu, kwa damu ya Yesu.
Sitarudi nyuma, sitakwama, sitaaibika, sitafedheheka, sitanyang'anywa mamlaka yangu, kibali changu, mafanikio yangu, uchumi wangu, kwa damu ya Yesu.
Chochote kile ambacho adui amekusudia kuzuia kwa kutumia familia kama lango, kama lango, kama lango linalompa uhalali, kwa damu ya Yesu, nanyamazisha hila zote na njia zote za adui kwa damu ya Yesu Kristo.
Chochote kile ambacho adui amekusudia kuzuia familia kama lango, kama lango, kwa damu ya Yesu, Nanyamazisha hila zote hila zote kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu omba, ombea, jiombee mwenyewe, ombea familia yako, kizuizi chochote unachokipata ndani ya familia. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kizuizi chochote kinachotoka ndani ya familia kuzuia watu wasiombe mahali hapa, kizuizi chochote kinachotoka ndani ya familia Fedhesha watu mahali hapa, inasimama na damu ya Yesu, nasimama na damu ya Yesu. Roho zinazoinuka ndani ya familia, roho zinazoinuka kwenye familia watu waliozaliwa. Oh Bwana Yesu, acha hiyo damu yako ikapigane kuhakikisha kila mtu anapata neema ya kuponyoka kwenye hivyo vizuizi, ya kuponyoka kwenye hizo kuta, ya kuponyoka kwenye hizo ngome, ya kuponyoka kwenye hizo laana, ya kuponyoka kwa damu ya Yesu. Namponyoa kila mtu kwa damu yako. Ekarima saba yakarababababa, kila mtu aachiliwe kwa damu ya Yesu, kila mtu aachiliwe kwa damu ya Yesu. Roho zinazoinuka kinyume cha watu wako ziondoke kwa damu ya msalaba, ziondoke kwa damu ya mwana-kondoo, ziachie kwa damu ya Yesu. Wanaopingwa kwenye ulimwengu wa roho, wanaopingwa kwenye biashara, wanaopingwa kwenye kilimo, wanaopingwa kwenye ndoa, wanaopingwa kila mahali kwa sababu ya roho zinazoinuka kwenye familia, kwa sababu ya asili inayoinuka kwenye familia, inaachilia damu yako, inaituma damu yako. Omba kwa damu ya Yesu. Ardhi iliyopokea nafsi yako, iliyopokea nywele zako, iliyopokea nguo zako, ili kuzuia maisha yako na kutawala maisha yako. Yesu, hiyo damu yako iende kwenye ardhi, mahali ambapo mtu aliyeko mahali hapa alizaliwa. Damu yako Yesu iende kwenye ardhi ambapo mtu aliyeko mahali hapa nafsi yake imefungiwa. Hiyo damu ikatikise, hiyo damu ikapigane, ikapigane na hizo damu za mbuzi, ikapigane na hizo damu za ng'ombe, ikapigane na hizo damu za kuku, ikapigane na hizo damu za watu zinazolia kwenye ardhi, zinazodai uhalali wa kutawala uchumi kwenye ardhi, zinazodai uhalali wa kutawala nafsi za watu kwenye ardhi. Yakabadezereva yakabababababa yakabarereboseteregerebragadabo ikariamandarabasaya yakabrerebozeregerebasaya yabo. Yesu, hiyo damu yako Yesu ikatupe ushindi, ikatupe ushindi wa kuchomoka mahali tulipozuiliwa miaka na miaka.
Ee Bwana, hiyo damu yako ambayo ilimwagika ili tuwe huru, ili tuwe na uzima, ili tuwe na uzima, tunaiachilia sasa Bwana damu yako mahali popote ambapo miungu ya familia imeinuka kutuzuia, kutufunga katika kutafuta wewe Bwana, kushindana na biashara, kushindana na afya zetu, tunaiachilia hiyo damu yako Bwana, tunaipeleka damu yako Bwana, tunaipeleka damu yako Bwana, ikafute, ikaondoe kila uhalali wa miungu ya familia. Ee Bwana, damu yako tunaiachilia iende, damu yako tunaipeleka, tunapeleka damu yako Bwana, tunapeleka damu yako Bwana katika jina la Yesu. Mahali popote ambapo miungu imepata uhalali, tunapeleka damu yako Bwana, ikaondoe uhalali, ikafute uhalali katika jina la Yesu. Mahali ambapo miungu imeshikilia kwa ajili ya magonjwa, tunapeleka damu yako, haya magonjwa yaondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali ambapo miungu imeshikilia kwa ajili ya magonjwa ya kurusi, tunapeleka damu yako Bwana, tunapeleka damu yako Bwana, damu yako ikashughulike Bwana, damu yako ikashughulike Bwana, damu yako ikashughulike Bwana, damu yako ishughulike Bwana. Miungu yoyote inayozuia mafanikio, tunapeleka damu yako Bwana, tunapeleka damu yako Bwana, tunapeleka damu yako Bwana, tunapeleka damu yako Bwana. Mafanikio ya kiroho, hiyo miungu inayoshughulika na mafanikio ya kiroho, tunaipeleka damu yako, damu yako ikashughulike Bwana, damu yako ikashughulike Bwana, damu yako ikashughulike Bwana, damu yako ikashughulike Jehova, damu yako Bwana ishughulike sasa, damu yako ishughulike Mfalme, damu yako ishughulike Bwana, damu yako ishughulike Bwana, ishughulike Bwana dhidi ya miungu yote inayoinuka kinyume chako, kushindana na afya, kushindana na afya, kuzuia uzima ndani yetu, tunapeleka damu yako, tunapeleka damu yako Bwana, damu yako ishughulike, damu yako ishughulike, damu yako ishughulike. Magonjwa yanayosababishwa na roho za miungu yakome kupitia damu yako Bwana, yakome kupitia damu yako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kama uliwahi kuolewa ukaachika ama ukaachana na mwenzako, ulipoolewa tu uliunganisha miungu ya kwenu na kule ulikoolewa. Kadhalika kuoa, kadhalika kutembea na mtu, kadhalika kuzaa na mtu. Unapohusiana na mtu, miungu nayo inavaana, inaweza kupatana katika kushughulikia maisha yako, au ukajikuta umeongeza vita. Unapoingia kwenye mahusiano na mtu, unaongeza vita juu ya vita. Wewe binafsi mahali ulikozaliwa una vita yako. Kwa unapojikuta umeolewa hapa ukatoka kwenye ulimwengu wa roho, kule ulikoolewa ama kule ulikooa, tayari kuna connection ambazo zinaanza kupigana na wewe. Kalima salabush kadila dekrasadai. Roho wa Mungu ananisemesha nikwambie hivi, kuna watu ambao wana laana ya kufiwa na waume, wana laana ya kuwa wajane.
Kwa hiyo wewe mwanaume ukienda ukioa kwenye nyumba, uwe na uhakika utakufa haraka ili umwache huyo mama mjane, kwa sababu amebeba hiyo roho. Na inawezekana na mwanaume hivyo hivyo ana laana ya kufiwa na mke mapema. Unapoingia kwenye mahusiano na watu, unavaa vita yao, ile vita yao unaanza kupiga, inaanza kushughulikia. Kwa hiyo unaweza ukakaa na mtu ukaachana naye, labda umeolewa hapa ukakaa kidogo ukaacha. Ni mambo ambayo yanawakuta wanawake wengi, sio kwa kupenda, lakini kulingana na changamoto zilizopo kwenye maisha. Anajikuta ameolewa hapa, hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo anakuwa amekata tamaa na mambo kama hayo, anakuwa ameathirika kisaikolojia, lakini kiroho anakuwa na vita kubwa iliyoko nyuma yake, roho ya kukataliwa na mambo kama hayo. Nataka tukaombe kujinasua kwenye miungu tuliojiunganisha kwenye ulimwengu wa roho. Mahali ulipowahi kuolewa, mahali ulipowahi kuoa, mahali ulipowahi kuingia ukatoka, huwezi kusema kama uliolewa au ilikuwaje. Roho wa Bwana akupe neema ya kuelewa na kuomba. Tukiabudu, funga macho yako afu tafakari. Tafakari maisha yako. Tafakari. Hakuna mtu anapenda kuwa muuni, lakini maisha haya yanaweza kukupeleka ukafanya vitu ambavyo ukikaa chini ukaishia kulia tu. Na nice na Eva. Roho Mungu ananisemesha njoni, njoni nyowe. Mungu anasemesha nyota zenu. Zile. Usisahau ajenda. Kama umeikolewa, kama umewahi kuhusiana na mtu, kinawezekana kule ulikolewa miungu imeinuka kinyume chako. Na ninyi wawili, Roho Mungu anasemesha kwa habari ya nyota zenu zilikamatwa kwenye mazingira kama hayo. Sema kwa damu ya Yesu. Maanisha, maanisha, funga macho yako, nyosha mikono juu, tafadhali maanisha. Jipambanie mwenyewe. Kila mtu ana historia yake, kila mtu ana mapito yake, kila mtu kuna mahali alikanyaga ambako ni salama au sio salama. Jitafakari, pambana na mazingira yako. Sema kwa damu ya Yesu.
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 Naitoa nafsi yangu mahali ilipofungiwa kwenye miungu ya mtu yoyote iliyowahi kujiunganisha naye kwa jinsi ya mwili na miungu yao ikaniinukia kinyume, ikainuka kinyume cha uchumi wangu, ikainuka kinyume cha nyota yangu, ikainuka kinyume cha afya yangu, ikainuka kinyume changu, ikanifunga nafsi yangu, ikayafunga maisha yangu, ikaufunga ufahamu wangu, ikafunga akili zangu.
Naitoa nafsi mahali ilipofungiwa kwenye miungu yoyote iliyowahi kujiunganisha naye kwa jinsi ya mwili na miungu yao ikaniinukia kinyume, ikainuka kinyume cha uchumi wangu, ikainuka kinyume cha nyota yangu, kinyume cha afya yangu, kinyume changu, ikafunga nafsi yangu, ikafunga maisha yangu, ikafunga ufahamu wangu, ikafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naitoa hiyo damu kwenye hivyo vibuyu, kwenye hivyo viungo, kwenye hizo madhabahu walikonifungia kwa maneno yao, kwa damu za wanyama, kwa maagano yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, miungu ya kwa wakwe naipiga kwa damu ya Yesu, nainywesha damu ya Yesu.
Naitoa kwenye hivyo vibuyu, kwenye hivyo viungo, kwenye hizo madhabahu walionifungia kwa maneno yao, kwa maagano yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, miungu ya naipiga kwa damu ya Yesu, nainywesha damu ya Yesu, waachie nafsi yangu, waachie nyota yangu, waachie maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Waachie nafsi yangu, waachie nyota yangu, waachie maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu jiombee, jipamba, jiombee, jiombee, jiombee. Roho wa Bwana alisemesha kwa habari ya mtu ambaye alipoolewa alipelekwa kwa waganga wa kienyeji na wakwe zake ili kumuimarisha, ili kumkaribisha kwenye hiyo miji alikolewa. Inapeleka damu ya Yesu, inainunua nafsi yako, inaitoa kwenye hizo madhabahu, madhabahu za waganga zilizokupokea, madhabahu za kishirikina zilizokupokea, madhabahu za mizimu zilizokupokea, zikakamata nyayo zako, zikakamata mate yako, zikakamata akili na fahamu zako. Na pia ya bazebaya, chochote kilichofanywa na mama mkwe, chochote kilichofanywa na baba mkwe, chochote kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho, mahali ulipoa, mahali ulipoolewa, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, inavunja maagano, maagano yaliyofanyika ili kukukaribisha kwenye mji, maagano yaliyofanyika kukupatanisha na miungu ya kwao, yavunja hayo maagano, inakutoa katikati ya miungu yao, inakutoa katikati ya miungu yao. Na wewe unaniangalia kwenye video hii, pambania nafsi yako mahali ulipowahi kuoa, mahali ulipoolewa, kwa jina la Yesu, na miungu ya kwao ikapewa uhalali wa kukumiliki, ikapewa uhalali wa kucontrol hisia zako, kucontrol akili zako, kucontrol uchumi wako, kutawala maamuzi yako. Inaagiza damu ya Yesu, na wewe uombe pamoja nami, damu ya Yesu iende kwenye mazingira unayoishi, mazingira ulioolewa, mazingira uliooa, kwa damu ya Yesu. Agano lote lililofanywa kwa maziwa, agano lote lililofanywa kwa damu ya mbuzi, ngozi ya mbuzi aliyekatwa masikio, agano Mazingira ya kwa wako, hayo maagano yaliyopewa uhalali wa kutawala uzao wako, maagano yaliyopewa uhalali wa kutawala tumbo lako la uzazi, wa kutawala viuno vyako, hayo maagano yaliyopewa uhalali wa kumiliki ustawi wako, ya karama saya inavunja, navunja, navunja kila vifungo vilivyoingia kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya kuoa ama kuolewa, inavunja kila vifungo vilivyoingia kwenye maisha ya watu kwa sababu ya kuingia kwenye malango ya watu wengine, kwa sababu ya kuingia kwenye koo nyingine. Kila bei, kila gharama iliyolipwa ya kukuhamisha kwa Mungu aliye hai na kukuingiza kwenye miungu ya hiyo familia, nalipa damu ya Yesu na kuchomoa tena kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya msalaba. Inakutofautisha na watu walioko kwenye huo mji na watu walioko kwenye hiyo familia. Jiri agazuri reba yapa yekakakakaka riba shabayana raba oria. Omba, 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 omba. Mtu wa Mungu unayenitazama kwenye video hii na mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, omba damu ya Yesu ikapigane vita unayokutana nayo kwenye miungu uliolewa, kwenye miungu ulikoa, kwenye miungu uliowahi kuhusiana na mtu. Umehusiana na mtu lakini hamjafika mwisho, lakini tayari umeshikiliwa kwenye miungu yao. Yakabazule saba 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 yakarama mama, mkono wa Bwana ukakupiganie, mkono wa Bwana ukakutetee na laana zilizoko kwenye familia ya mume wako, na laana zilizoko kwenye familia ya mke wako, na laana zilizoko kwenye familia ya baba wa watoto wako au mama wa watoto wako. Esakapapapapa ekarababababa ezirererere.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana wangu hai. Bwana, kila miungu ambayo nilijiunganisha nayo kwa kujua au kwa kule kujua Bwana, naipeleka damu yako Bwana, naipeleka damu yako Bwana, naipeleka damu yako Bwana, naipeleka damu yako, na huo halali ufutike, ufutike kwa jina la Yesu. Laana zilizosababishwa na miungu yote Bwana, na achilia damu yako Bwana, naipeleka damu yako Bwana, naipeleka damu yako Bwana, naipeleka damu yako Bwana, ikashughulike, ikashughulike Bwana, ikashughulike Bwana, na kila miungu ambayo imefunga maisha yangu, na kila miungu ambayo imefunga familia, na kila miungu ambayo imefunga uchumi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila madhabahu ya miungu Bwana ambayo inashughulika na maisha yangu, napeleka damu yako Bwana, napeleka damu yako Bwana, naipeleka damu yako Bwana, ifute, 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 ifute hiyo damu yako, ifute, ifute kila halali wa miungu, wa madhabahu yote ya miungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, napeleka damu yako, napeleka damu yako Bwana, napeleka damu yako Bwana, napeleka damu yako. Uhalali unafutika, unafutika, Mungu yote inaoshughulika na maisha, inaoshughulika na uchumi, inaoshughulika na amani, inaoshughulika na uzima, naiachilia damu yako Bwana, naiachilia damu yako Bwana, naiachilia damu yako Bwana, napeleka damu yako Bwana. Haya ni saa ya kuwekwa huru, najiweka huru kwa damu yako Bwana, Bwana damu yako ilimwagika, tukakombolewa, tukawekwa huru. Hiyo damu yako Bwana ilikomboa kutoka kwenye vifungo vya miungu. Hiyo damu yako Bwana ilikomboa kutoka kwenye laana za miungu, miungu ya asili. Hiyo damu yako Bwana, naitia damu yako, naitia damu yako, naipeleka, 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 naipeleka. Damu yako, damu yako, damu yako Bwana, napeleka damu yako Bwana, napeleka damu yako Bwana, napeleka damu yako Bwana. Chochote ambacho kilitumika kuniunganisha na miungu ya namna yote ile, Bwana, napeleka damu yako, naipeleka damu yako, naipeleka damu yako, ikanikomoa, inikomoa, inikomoa, iniweke huru, iniweke huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, najiweka huru, najitenga na miungu na kila namna ya madhabahu ya miungu, miungu ya familia inayoshikilia maisha. Napeleka damu yako Bwana, napeleka damu yako Bwana, kila vita ya miungu inayoinuka juu yangu Bwana, naiachilia damu yako Yesu, naiachilia damu yako Yesu, naiachilia damu yako Yesu, naiachilia damu yako Yesu, damu yako Yesu ishughulike Bwana, damu yako Yesu ishughulike, naachilia damu yako, kila namna ya vita, vita yoyote Bwana inayopigana juu yangu, vita yote inayoinuka kutoka kwa miungu, Mungu ya Naachilia damu yako Yesu, napeleka damu yako, ninasimama na damu yako, tunasimama na damu yako Bwana, tunasimama na damu yako, tunasimama na damu yako Bwana, tunasimama na damu yako Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yako Bwana, tunapeleka sasa, tunapeleka Bwana mahali popote kwenye madhabahu ya miungu inayoshikilia maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, natoa nafsi yangu kutoka kwenye madhabahu za miungu, naitoa kwa damu ya Yesu, naitoa kwa damu ya Yesu, naitoa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kila sadaka zilizotumika kufunga maisha yangu Bwana, napeleka damu yako kwenye hiyo sadaka, kwenye hiyo sadaka, sadaka zilizotolewa kwenye miti mikubwa, napeleka damu yako Bwana, naipeleka damu yako Bwana, naipeleka damu yako Bwana, naipeleka damu yako Yesu, napeleka damu yako Yesu, shirika damu yako ipigane sasa, damu yako ipigane Bwana, damu yako ipigane juu ya kila mmoja ambaye maisha yake yanashikiliwa na Mungu, ambaye maisha yake yamefungwa.
Jana tulijifunza kwa habari ya laana ya kwamba Balaki alimtafuta Balaamu ili awalaani Israeli. Nataka tukaombe kushughulika na laana iliyoko juu ya maisha ya watu mahali hapa, laana iliyoko kwa asili ndani ya familia. Sema, ee Bwana Yesu, nasimama na damu yako kwa ajili ya laana zilizoko katika familia yako, na imwaga damu yako kwenye ardhi ya familia iliyobeba laana ya vizazi na vizazi, laana inayoleta mauti, laana inayoleta ufilisi, laana inayoleta migogoro, laana inayoleta kensa, laana inayoleta pumu, laana inayoleta magonjwa ya presha na sukari, laana inayoleta ulcers, kila aina ya mapigo yanayotokea ndani ya familia yangu kwa sababu ya laana, na chini ya damu yako ikashughulike na hizo laana, ikapigane na hizo laana, na mimi na damu yako ikashughulike na laana zilizoko ndani ya familia, zilizoko kwenye familia yangu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana-kondoo, ile za laana inaziharibu, inaziondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo laana zilizoko kwa asili ndani ya familia, ndani ya ukoo, kwa mwenzi wangu, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, najitenga na hiyo laana, natenga watoto wangu na hiyo laana, namtenga mwenzi wangu na hiyo laana, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo. Laana hizo hazina mamlaka, laana hizo hazina nguvu ya kunizuia, hazina nguvu ya kushindana na mimi, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya msalaba. Imba chini ya damu ya Yesu hizo laana zilizoko kwenye familia. Kama umesikia kuna laana kwenye familia ya kwamba hamna mtu atakayeoa, vunja hiyo laana, sema mimi nitaoa. Kama umesikia kwenye familia kuna laana ya kwamba hakuna mtu atakayeishi na mume, vunja hiyo laana, jitamkie mema, hata kama huoni dalili ya hicho kitu kutokea. Mambo ya Mungu, njia za Mungu sio njia za mwanadamu. Omba kwa imani. Mwenye haki wa Mungu imempasa kuishi kwa imani. Hata kama unaona giza, hata kama unaona kushindwa, hata kama unaona ugumu wa namna gani, wewe achilia, achilia imani. Rema sabali likadadadadababa zarereboshekekredelezegradaba riko shabayagadabrana damu yako e Bwana ikashughulike na kila laana iliyoko ndani ya ukoo wangu, iliyoko ndani ya familia yangu, laana iliyoko juu ya ukoo wa mtu aliyeko mahali hapa, laana iliyoko juu ya familia ya mtu aliyeko mahali hapa, hizo laana zikavunjike, hizo laana zikaharibike, hizo laana zikaondolewe kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya msalaba. Esalerabayaga esalerabakoria rizizezezeze ikaomba omba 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 omba, hiyo laana iliyoko kwa asili ndani yako, hiyo laana iliyoko kwenye mifupa, laana iliyoko kwenye mifupa, vunjika barelelelebosaya, vunjika kwa damu ya Yesu, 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 vunjika kwa damu ya Yesu. Laana kwenye familia, vunjika kwa damu ya Yesu. Laana kwenye ukoo, vunjika kwa damu ya Yesu. Ndio, kwa damu ya mwana kondoo. Hata kama hiyo laana imesimama miaka na miaka, imesimama vizazi na vizazi, oh, tumechagua kumlilia Bwana ili tukatangaze majira mapya, ili tukalete nyakati mpya, nyakati za kuburudisha, nyakati zitakazotusaulisha.
Basika yekabarabayandaradabragadabasaya. Hiyo damu yako e Bwana ikashiriki na laana iliyokaa kwenye familia ya mtu mahali hapa, iliyokaa kwenye ukoo wa mtu mahali hapa, iliyokaa kwenye familia alikolewa, iliyokaa kwenye familia alikooa, laana inayotembea na mume wake, laana inayotembea na mke, laana inayotembea na watoto. Na wewe unayenisikiliza, na wewe unayeniangalia, inaituma damu ya Yesu na uombe pamoja nami. Achilia hiyo damu ya Yesu iende kwenye familia yako, iende kwenye ukoo wako. Hiyo damu ya Yesu ikashiriki na laana. Maandiko yanasema baba zetu walikutenda dhambi na sasa hawapo, nasi tumeyachukua maovu yao. Oh, vunja kwa damu ya Yesu, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya mwana-kondoo ikabatilishe kila namna ya laana iliyoko juu yako, iliyoko juu ya watoto wako, iliyoko juu ya mwenzi wako, laana iliyoko kwenye ardhi, laana iliyoko kwenye mwili, laana iliyoko kwenye damu, laana iliyoko kwenye tumbo, laana iliyoko kwenye mifupa. Iondoke laana inayoua uchumi, laana inayokula uchumi, laana inayozuia maendeleo, laana inayoshindana na kuinuka kwako. Mkono wa Bwana ukapigane, mkono wa Bwana ukakutetee, mkono wa Bwana ukapigane. Achilia damu ya Yesu, omba kwa imani, kataa mateso ya laana ya vizazi na vizazi, kataa mapito magumu yanayosababishwa na laana ya vizazi na vizazi. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naituma damu yako Jehova juu ya huyo anayeniangalia, naituma damu yako Mfalme, mahali popote alipo, iwe ni ndani ya Tanzania, iwe ni nje ya Tanzania. Oh, damu yako Yesu ikapigane na miungu ya kwao inamshikilia kwenye laana, inamshikilia kwenye laana, kifungo cha laana, kama ambavyo Balaamu alishindwa kulaani Israeli pamoja na sadaka zake, nami natamka ya kwamba huyo anayeniangalia anainuka kumlaani, hiyo laana isifanikiwe. Anainuka kulaani biashara yake, hiyo laana isifanikiwe. Anainuka kulaani familia, hiyo laana isifanikiwe. Yakabarebasaya. Anainuka kulaani elimu yako, hiyo laana isifanikiwe. Anainuka kulaani afya yako, hiyo laana isifanikiwe. Anainuka kulaani ama laana yoyote iliyokwisha kuwepo vizazi na vizazi, naitangua kwa damu ya Yesu, naitangua kwa damu ya Yesu. Hata kama hiyo laana iliachiliwa kwa damu za kuku kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, na tuma damu ya Yesu ikaribu nguvu za hiyo laana. Hata kama hiyo laana inasimamishwa kwa damu za watu zilizomwagwa, ama inasimamishwa kwa damu za mbuzi, ama inasimamishwa kwa damu za ng'ombe, ama inasimamishwa kwa damu ya kiumbe chochote, napeleka damu ya Yesu kwenye ofisi unayofanya kazi, laana iondoke. Kwenye biashara yako, laana iondoke. Ndani ya familia. Reba shabayagarababa.
Vunja hizo laana, tunavunja hizo laana kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana aliye hai. Tunavunja hizo laana kwa jina la Yesu, tunavunja hizo laana, tunazivunja kwa jina la Yesu. Tunavunja, tunavunja, tunavunja laana za magonjwa, tunavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo laana tunavunja, tunavunja, tunazivunja, tunazivunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana za umaskini tunavunja, tunavunja kila laana zinazoshughulika na maisha yetu, tunapeleka damu yako Yesu ikavunja, ikavunja, ikavunja kila aina ya laana zivunjike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavunja, tunavunja kwa damu ya Yesu, tunavunja hizo laana, tunavunja, tunavunja kwa moto, kwa damu ya Yesu Kristo, tunavunja hizo laana, tunavunja, tunavunja kila aina ya laana zinazoshughulika na maisha yetu, laana zinazoshughulika na uchumi, laana zinazoshughulika na afya, laana zinazoshughulika na mtoto, kwa jina la Yesu tunapeleka damu yako Yesu, tunaipeleka damu yako, tunaipeleka damu yako ambayo katika hiyo tumeweka imani zetu, tumeweka imani katika damu yako, ikashughulika na kila laana, ikashughulika na kila laana, ikashughulika na kila laana, laana zote zivunjike, zivunjike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo laana zivunjike kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, vunjika, vunjika, vunjika kila laana.
Vunjika, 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 vunjika. Bwana, kila aina ya sadaka iliyotolewa ili kuipa nguvu ile laana, tunapeleka damu yako, tunapeleka damu yako Bwana, ikashiriki na hiyo sadaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Vunjika, vunjika, kila namna ya laana zivunjike, zivunjike kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, zivunjike, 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 laana zote zivunjike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Laana zote zivunjike, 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 zivunjike. Laana zinazozuia maongezeko ya kimwili na ya kiroho zivunjike kwa jina la Yesu, zivunjike kwa damu ya Yesu, zivunjike kwa damu ya Yesu, zivunjike kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ishughulike na hizo laana zote, hiyo damu ya Yesu ishughulike, ishughulike na hizo laana, ishughulike na hizo laana, ishughulike na hizo laana, ishughulike na damu ya Yesu, ishughulike, ishughulike, unapeleka damu yako Yesu Bwana, ishughulike, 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 ishughulike na maneno yote yanayosimama kama laana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, hiyo damu yako Bwana ishughulike na kufuta laana zote kwa jina la Yesu Kristo.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it high. You say at least it was worth the try.